Na nikajiuliza, why would my family be so much on my case? Kwani nimewaibia nini?
Yeah. Mupandishe Michael guest.
Lynn si mtu wa karibu, yule ni dadangu, na kama sio dadangu ni Churchill. It's either Churchill or my sister. But it is likely to be, I think they are sharing the account cause hakuna mtu anaweza kuwa 24 hours hivi online. I think it is a shared account in the family. Wana share.
In the family.
Huyu akichoka anaambia mwenzake take over. Hivyo. That account is shared by the family. Simuliona ule dem alijitoa, ule girlfriend ya Wajackoyah alijitoa, aliona nimewaka moto akasema hey, hiyo ni mambo ya familia, mi sitaki. Na mimi ningekuwa mtu yani, guys, ningekuwa mtu wa kufuatilia maneno, ningefuatilia ule demu aniambie ukweli, lakini sitaki kujua ukweli. I don't want.
Yeah, chana nayo.
Nyinyi mniharas mahali mtafikia, mtachoka, hainihusu. Ni Churchill siku moja alikuja nayo live. Oh. Yeah, but hata kama ni Churchill wanashare hiyo account. Akichoka anapatia huyu mchawi wa Germany, hawa wachawi wa Germany, hawa wawili. Hawa wawili kama hawana time wanarushia mwenzao. The only person mwenye ako innocent kwa hiyo story ni landlord. Landlord ananga hizo maujinga. Yeye ni pombe, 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 pombe. Kamel Dior, sijasema ni Churchill. Nimesema hii account inakuwa shared within the family. Na watu wako na mpaka mtoto ya Wajackoyah.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I don't like drinking water. Today, good vibes. Yeah, leo hakuna kelele. Hebu munitapie tapie watu 800. Happy Easter Monday. I don't know what holiday it is. Leo ni holiday gani guys? Which holiday is this today? Tuko na holiday gani leo guys? Guten Morgen. Easter Monday. Easter Monday. Ah, okay. Me, I don't familiarize myself with the happenings. I'm in another world. Guys, I want to talk about something. What happened yesterday? I don't want to justify the situation. It was not planned. Hebu nikatengeneze ginger. Mnasikia sauti inaenda. My voice is... Hebu let me go and make something. I shouted and shouted yesterday. Sauti inaoria. Let me dress up and go to the kitchen. I make some ginger. Ginger for myself. Oh my goodness. Mbona hii kitu haitoki? Hii nguo tutakuja kuvaa lini? This cloth, I will dress it to somebody I will fall in love with. Yes. If I ever fall in love again, If I ever, ever, ever fall in love again. If I fall in love again. Aya, let me dress up. Niende nikatengeneze ginger. All the best. All the best for what? To fall in love. We, nijikute. Sina hiyo strength ya kupenda mtu. That was just a joke. Acha nivae. Imoraga. Happy Easter. Aki, my nose is running. Why? No idea. Lakini nasikia sauti yangu imeenda. Hiyo kushout jana. Nilishout. Alexus, good morning. Okay, so let me dress something warm. Dress something warm. Acha nikunje hizi nguo. So guys, let me dress up, then I can talk to you. Let me dress up haraka haraka. I'm just waking up. I took my coffee already. Mniambie kama mnanionapo uchi, cause nita lose account if at all. Mnaweza kuniona uchi. Wewe, mimi hakuna, mimi iko. Nataka kwenda kupika ginger and lemon. I drink. Guys, let me talk about yesterday. First of all, the situation that happened yesterday, I think I have to apologize to my son Robin, because I love my son very much. I think my reaction was not so good, being that Robin is an adult. So kwa hiyo it was not embarrassing. It was a shock for me that my son can do things behind my back without my knowledge. That situation, I didn't see it coming. Ule mtoto nimestruggle naye maisha yangu yote, anaenda kukutana na maadui. It was a shock to me. My family is my number one enemy till I die. Hakuna kusameheana, staki. Kila mtu abebe msamaha wake, tutakutana hiyo ng'ambo ingine tukivuka. I'm not yearning to apologize or be apologized to by any of my family members. I don't want that. They have fucked me up more than once, more than twice, more than thrice. Kwani mimi ndio yatima ya kutafutana na family? So what happened yesterday was uncalled for. It was not uncalled for. It was not planned. It just happened.
I'll apologize to Robin for maybe nilimweka in an uncomfortable situation. Not situation. My English is not good. Rapudo baby, hii nguo inafaa kupigwa pasi. Aya, twendeni nikapike ginger. Need to cook some ginger. Nasikia ni kama sauti imeenda after shouting, shouting, shouting. I'll apologize to Robin. Robin is a quiet person. I remember one statement my brother made when I was in the shelter, and he was like, Robin is easy to manipulate and they can reach Robin. I remember that statement. My other two children, they are not easy to manipulate, especially Katululu. Katululu is very sharp. He's a troublesome guy, but then again, he is very sharp. You cannot underestimate Katululu. You can't. Katululu ako kama mimi. Easy to manipulate, but very sharp. Me, I'm very sharp. You will manipulate me, yes, but I'm gonna catch up with your manipulation. Even if you niko. It's gonna take time, but I'm gonna wake up from that shit. So, tuendeni nika nini? Nikapike ginger. Ginger, lemon, honey. Nikunywe. Niache tu hii simu hapa. Where is the other phone? Then I need to do laundry. Laundry, laundry, laundry. Nifue mpaka kieleweke. I take my phones. Nichukue simu. Nyako, hi, hi, good morning. Happy Easter. Happy Easter Monday. Jana nilikosea Robin. Nilisahau kumwambia mali kuna food wololo ya yeye. Na vile nilipika watakula leo. My kitchen is not clean. My kitchen is shagalala bagala. My kitchen is upside down. Doesn't look good. Nimesikia taira mwingine akinitaja. Kuna taira ingine ilikuwa inanitaja. Nimesikia kwa recording Tahira ananitaja. Tahira instead atafute vile bwana atakula, atap the screen, alishe mlami ananitaja mimi. Tahira nikome. Nikome wewe Tahira. Concentrate vile utalipa rent na ulishe nini? Ulishe mzungu, sawa? Hata sio mzungu. Ulishe Mrasia. Ujinga staki. Can everybody mind their fucking shit kwa hii hapa? Unanitaja kama nani? Guok.
Umeshindwa na malaya mwenzako unanitaja kama nani wewe takataka. Amekimbizana na malaya mwenzake ameona nitaje. Bas. Ati mutu ana maisha ati pia kuna audacity ya kunitaja. Ati saa hiyo amepata kama ninaongelelewa ati ananitaja. Eh? Mtu ana maisha ati ananitaja. Get the fuck out of here, bwana. I want to start this machine kabla nipike uto tumani. I want to cook ginger lemon. But I want to start this machine first. Nani huoshanga vyombo kabla aweke kwa machine? I make sure I do that cause we sitakangi kuosha vyombo 1 million times. Ukiweka kwa machine upate haijajiosha tena urudie. I avoid that. So guys, jana what happened on camera had to be done on camera cause hiyo story ya Robin, I discovered it on camera yesterday. I discovered that shit on camera and I had to deal with it on camera. I singe deal na hiyo story privately. And I wanted my family to know how much I hate them. I hate my family. I hate my, not, I don't hate my family. I hate my siblings until I die. Siwataki. Na anything ilitoka kwa kuma yangu ni mimi. Kila mtu ako na kuma yake, akazae mazao yake na huko. Mimi hautawahi kunipata natafuta mtoto ya mtu ati ni aje, unaendelea aje? Kwani nimekosa kazi? Nimekosa kitu ya kufanya? Nifuatane na takataka ya mtu? Ana tieno. Munikome. My children is me and me is my children. Get the hell out of here. Uko na kuma, enda uzae mtoto yako. Kama uko na mboro, enda umwage uzalishe. Saa zile nilikuwa natombwa, nobody was there. Kila mtu atombeshwe azae yake. I hate my family and I want nothing to do with them. Mpaka nikufe. Not even family, siblings. Ati mimi ninadanganya, ninadanganyia familia yangu. Ninadanganyia familia yangu. Ni nini wananifuatafuata? Ni nini yao imepotea wananifuatafuata? Ninadanganyia familia. Wananifuatia fuatia nini? Nimewaibia nini wananifuatafuata, wananinusanusa mkundu? Nilipotea na nini yao wananidai? Get the hell out of here, bwana. Stop telling us bull crap.
Kitu ikifanyika ni mna twist. Eh? Kitu ikifanyika ni kutwist. Ati anadanganyia familia yake, anataka kutrend. Nataka kutrend ya kuma yako, takataka hii. Wewe si utrend, si uko na familia yako. Mwingine si alitrend hapa akiomba pesa za choo. Mamake ajengewe choo. Anaenda kukunia kwa nini? Kwa msitu. Mwingine si ametrend hapa na mamake akijengewa choo. Mamake alikuwa na kunia kwa msitu. Alikuwa na kunia ndani ya majani. Get the fuck out of here before you talk about my shit. Uko na audacity ya kuniongelelea wewe takataka hii. Tap tap screen ulipie mzungu rent guok. Achana na mimi. I don't give a fuck about you. Huwa mnasahau aje haraka ati nataka kutrend na family. Na wengine wametrend hapa na mama zao wakikunia kwa huko kwa majani. For real? Eh? How you guys forget things on this app is amazing me. The way you are quick to poke people's eyes. Huh? Yani ya jirani ni tamu kushinda ya kwako. Nataka kupika ginger. I'm gonna clean my dishes. Na nimesema vile nimesema. Familia yangu sitaki kwa maisha yangu. Hata nikikufa siwataki. Nikikufa mbele yao itakuwa bora zaidi. Ndio ujinga, ndio sipendangi. Kifo ni ya kila mtu. Hatujui ni nani atakufa wa kwanza. If I will be the first to depart the world, wasijaribu kunisongea. Nitaamka kwa hiyo coffin niwangatue watoke mbio. I don't want. I don't want. Hata sija brush meno. Nimeanza na kelele. It is quiet. Everything is quiet. Mimi mnafikiri nitaita watu, nitapigia mtu simu, nisengenye familia yangu, oh, ikaenda, ikarudi. Familia yangu imewahi kunisaidia na nini? Hii familia yangu wamewahi kunisaidia na nini? Eh? Guys, mnajua vile Robin alikujanga majuu? The genesis of Robin coming abroad. Eh? If you know my story, I've said that story over and over here again. I don't want nothing to do with that family. Very wicked family. Na babangu ako na ploti. Nilisema hiyo ploti siitaki. Wasiniweke ndani ya hiyo ploti. Sitaki. I don't want to be part of that family. Yaani nimejitoa. Sitaki. Portion yangu wapatie watu walikujiwa nao. Nijikute ninang'ang'ania mali ya mzazi. Haki jana nimekosea Robin, guys. You know I cooked, but I forgot to tell him where the food is. So Robin hakukula jana.
Which is very wrong. Nataka kutengeneza ginger. Ginger, lemon na honey. Yo. Then I'll take breakfast later. I'm gonna do it here. Guten Morgen. Happy Easter. Happy Easter Monday. After this week, watu wanarudi job. Guys, mimi imefika mpaka wacha nisiongee, nitapata kitu ya muta analyze. Wacha nisiongee. The more I talk, the more mistakes I make always. Wacha niachane nayo. The more I talk, the more nazidi kuharibu. Wacha niachane nayo. Nipike hizi mbili. Let me clean that. Tengeneza ginger shot. Ginger shot. Emma Chichi, hi. Emma sasa, hebu panda unisalimia. Ati niongelele siasa. Ndio mnitukane. I'm not talking about Kenyan politics. Hazinihusu, hazinihusu. What's even going on in Kenyan politics? I have no idea.
Hello.
Hi, good morning.
Good morning.
Guten Morgen.
Hi. Guten Morgen. Wie geht's?
Good, danke. How are you? Ushaamkia biashara?
Niko fiti.
Umeamkia biashara?
Hey, Nyakosi, leo ni holiday.
Ah, leo ni holiday. But wewe unafanya online, so it doesn't matter.
Yeah, it doesn't matter.
Ama
Yeah. You want to promote me?
kama ni holiday, si holiday, haijalishi.
You want to support my business?
Who, me?
Yes.
I did support your business already.
Mara moja. Kwani watu
Siwezi kuwa nanunua shit kila siku.
sasa wewe usinunulie watu wengine, ununulia Joy Girl. Kuna Lynn hapa, kuna
Pesa inatoka wapi? Mimi hata rent ndio sina. Pesa ya kununua shit natoa wapi?
Nyakoe ni Kasonko bana.
I take that word for Sonko, but if I don't have, I don't have.
Yeah, naelewa.
Kama sina, sina. Mi siwezi jifanya niko na pesa na sina.
Vipi, unapika nini leo? Ni Easter.
Napika ginger shot. Usikii sauti yangu ilienda. Jana nilipiga kelele. Nikapiga kelele.
Sauti hiyo iliori.
Yeah, nilikuwa hapa jana ukipiga kelele.
Nilifyetuka. Na ninasikia watu wanasema I'm clout chasing. Watu wanasema I'm clout chasing for views.
Sasa cloud chase na kelele.
Mimi ningekuwa na clout chase for views, niko na maneno mingi. I have a lot to download, but siwezi.
Yeah.
I just want you guys to go away. If I wanted to you guys to stay around, you don't know what's going on in my life. You will be shocked. You will be shocked. Mimi siku hizi nimekuwa msiri. Nimekuwa private. I don't talk about everything.
Yeah.
Mngejua ni nini inaendelea katika maisha yangu, hamwezi amini. But I can't. Siwezi ongea. Hata munifanye nini, I will never talk.
Yeah. Hiyo ni
Mimi Nyako ati I am lying to get views. Ati nilisikia mtu akisema nilisahaulika. And the way I fight bloggers every day to stop posting me. Yesterday I was scrolling TikTok and every other second person amenipost. Kwa lipi? I don't pay nobody here to post me. I don't even post myself. Ni nini mnataka? Ati alisahaulika na unaniongelelea. Are you listening to yourself? Nimesahaulika na unaniongelelea. Are you listening to yourself? Tumu.
Nyako.
Huh?
Imetosha basi, hiyo ya jana imetosha. Leo ni Easter.
Haijatosha. Bahati yako wapi?
Si yako hapa.
Hebu mtap tap tapuru tapuru tapuru.
Ako hapa.
Bahati yako wapi? Bahati sasa I can't see her. Oh, Bahati ndio huyo. Bahati, hebu sema huku kwenu ni saa ngapi? Teresia. Teresia, good morning.
Hey, Queen Mother, jambo, habari za asubuhi.
Mzuri, habari yako?
Salama, uko aje?
Wambaje? I'm trying. Leo nimeamka vizuri. I had a good sleep. Jana nililala. Unajua ukisha accept jambo mingi katika maisha yako.
Yeah.
Sisi wanadamu we are always in a state of denial.
Yeah.
Na hiyo denial ndio huwa inatusumbua sana. That is why we get stressed, because you are denying what you are going through.
Yes.
But so far hata hiyo kurant jana na familia iliniondolea mambo mingi kwa roho yangu, you know?
Yeah.
So last night when I was going to bed, I just made like there's this relief. Yani vitu mingi zilinitoka
Yeah.
na nika accept hiyo maneno nimekuwa nikililia jana, yani iliniondoka.
Jana ulikuwa na hasira sana.
Hiyo maneno jana iliniondoka kabisa na nikaipigia kwa heri. So from today I think I'm a different person.
And you shouldn't talk about it because nawaza uliongea yenyewe ilikuwa kwa roho yako jana, uli express and which was good and always to cry.
No, I will never. I promise I will never. Yale maneno niliongea ilikuwa ni ya familia. I didn't even expect.
Yes. Yeah. So it's good. It's okay to cry. Sometimes it's okay to cry because inakwaga inakufanya unasikia ule uzito unatoka, unasikia. So it's okay. Yeah, I think you shouldn't Yenye umeongea nafikiri ilikuwa enough. I think you just move on.
No, I'm not extending that talk. No.
Yeah. So focus.
Hata familia yangu siwaongelelei. The thing is, I'm just shocked.
Yeah.
Ati hawa ni watu sina mahusiano nao, lakini bado wako katika maisha yangu.
Yeah.
Hiyo ndio kitu ilini shock.
Yeah. Just see, don't talk about it. Just let's talk other thing. Don't even focus on that.
Yeah. Wacha tuongelele mambo zingine.
Na so mambo mengi.
The weather is good. Mnaona nini imeanza kurudi.
Tuoneshe kwa dirisha.
Unaona green green.
Okay. Yeah.
Hiyo ni April effects. April there is a lot of rain.
Oh, okay. Sisi tunaingia winter sasa na sisi tunaanza rain.
Muingie kwa winter kabisa, hainihusu.
Yeah. Tunaingia kwa winter. Yani chai ni kukunywa anytime na kunywa chai.
Did you wish your kids happy Easter? Ulikuwa nikitombwa nikiwazaa, unaniuliza hivyo?
Ai, watu wa comment section.
Inakuhusu vipi? Do you know my journey? Did you wish your children? Nikiwazaa uliwapigia nini? Uliwasalimia wakifungua macho zao kwa hospitali? Kumanina zako.
Yeah. Watu wa comment please. Nyako, mnapika nini leo?
How is it your concern?
Unapika nini leo Nyako?
Nimeanza na kupika ginger. Unajua ginger?
Yeah, okay, yeah, ginger ina nani?
Hiyo ya kurudisha sauti.
Uko sauti ya ginger inatumika.
Sauti yangu nilishout jana ikapotea.
Ginger inatumika na mambo, inafanya kazi na mambo mengi sana kikonani, kama uko na flu, kama uko na nini, inafanya kazi sana.
Alafu kama kuna bakteria kwa tumbo pia inaosha.
Yes, good one.
Una hara, inasafisha tumbo.
Tumbo ye, yeah.
Happy Easter.
Mi ukikuwa uko na hasira hata kukaribia hapa na kuangaliaga juujuu singiagi kwa hizi.
Niko na hasira kama babangu, my dad. Nini kustiki kwa hii meza?
We, maisha ndo hayo, ni mafupi, watu ni kuenjoy, wa focus na maisha zao tu.
Kila mtu afocus na maisha yake.
Pambana tu, kupambana.
Kitu ilifanyika jana ilifanyika online and I had to finish it online.
You wanna repeat the same thing, unataka kuongelea the same story now.
If no, watu wanasema ati natafuta clout na familia yangu. Familia yangu wako na nini? Nitafute nao clout. Wako na nini? What do they have? Nianze kuwatajataja hapa left, right, center. Wako na faida gani?
Achana na hiyo comment section.
Wako na German passport. Itaniletea faida? Jeez, mimi niko na mpaka Swedish passport. Wachana na German passport. Mi naweza kupewa makao Uswedi. Nikikwama nigonge mlango za Waswedi, watanifungulia. Iko nini? German nini niko stiki kwa hii meza?
Maybe umemwaga chai hapo.
Kama ni nguo yangu.
Emma, Emma, Emma.
Simu kidogo naongea na mama.
Okay, sir.
Uswizi, hapana, not Swiss, Sweden.
Sweden.
Niko na ukoo na Waswedish. Niko na mayai yao. Niko na mazao yao.
Yani hawa yeah. We. Otherwise, are you planning any
Otherwise,
holiday soon? Ati eh.
Hey, Bahati nimesota. Mimi sijawahi sota hivi tangu nianze hii mambo ya social media.
Yeah, sometimes inakuaga hivyo upside down zinakuaga.
Lakini uzuri nimeaccept.
That's it. That's all.
Nimeaccept nimesota.
Inakuaga tu time inafikaga tu hiyo inakuwa tu hivyo and then ina pass, yeah. Ita pass, it will come to pass and then yeah, you go back.
Rudi tap tap. Nitarudi when I want to.
Oh. We, ile nani program ulikuwa nayo ya kutafuta kazi umemaliza nani kupeleka hizo CV zako?
Ati?
Unakumbuka uliniambia kwamba ulikuwa unatafuta kazi.
Eh.
Ulibahatika kupata mayet no yet hawajakuita.
Bahati, unajisikia kweli? Hiyo ni swali gani unaniuliza kwa social media na watu 1300?
Ah ah, ulikuwa unaongelea kwa social media.
Yeah, but hiyo ni swali gani unaniuliza kwa social media? Mambo yangu ya private siwezi ongelelea online.
Oh, pole. Ah ah, ni kitu ulikuwa unaongea social media ndio nilikuwa nakuuliza.
But, yeah, ni unaweza ongelelea jambo lakini sio lazima uongelelee matokeo.
Oh. Ah, okay, hauwezi kuongelea matokeo.
Hiyo ni makosa.
Okay, pole, pole.
Hiyo ni makosa bwana.
Pole, pole.
Nyinyi mnione tu hivi vile niko. Mimi hata watoto wangu nitakuwa natoka hapa kiwizi uwizi, hata wajui ninaenda wapi.
Yeah.
Juu sijui ni nani ananikula. I don't know who is eating me.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Sahii lazima nikae rada na kila mtu. Even with my own kids. Hey. Sahii everyone is a suspect. Mama, unaenda wapi? Naenda swimming. I'll just be having a story. Kama niko na nguo ya kazi nitakuwa naivalia mbele mbele.
Yeah, ni kweli.
I'm becoming smart bwana. I'm becoming smarter.
That's good. That's good.
Mambo ya kuambia watu mambo yangu, watoto yangu ninawa update.
Umechange big time.
Yo! Kumbe adui yangu ako na information hapa. Adui yangu ako at my doorstep. Eh? We, nimeogopa binadamu.
Ni kweli.
Sitaki. I am going to limit things that I tell everybody, including my children. Including my children. No. Juu kifo, tukikufa kila mtu ako kwa kofini yake. Mi sijaiona kofini ya watu wawili.
Yeah, ni mtu mmoja.
Yeah. That means mizigo yako ni yako tu.
Nani anakufa?
Kila mtu na mizigo yake.
Ah, ah, hakuna.
I don't want to include people in my bullshit. Kila mtu ang'ang'ane na hali yake. Na nani alikwambia watoto wako watakupenda kwa dhati?
Hapana.
Kuna watoto wanaua wazazi. Kuna mtoto anakuamkia na kisu, anakumaliza na ulimzaa.
Na kuna wazazi wanaua watoto pia.
Mimi mambo ya familia sitaki. Anything to do with mtoto wangu wowote nitampata ako in contact with my family, that will be the end of me and that child officially. Na mimi nikikata kamba nimekata, sirudingi. Na kuambianga soma number plate. Bye. Remember guys, mimi ni mtu mimi naweza ishi mpaka kwa nyumba ya mabati. Mimi leo hii nipoteze kila kitu, nipewe nyumba ya mabati, nianze maisha, nitaanza maisha. Me, I can start life from anything. That is me. The enemy will use that against me. Let them go ahead. Any of my children who will have contact with my family, I will close the door on them. Take that statement to the police. Thank you. Hebu nijipikie jinja zangu nikunywe. Huwa wananiona nikifuatana na watoto wao. Mimi niko na haja na hao watoto wao. We.
Tunatengeneza ginger shot, guys. Shot ginger.
Utamix na nini ndani?
Hmm?
Utamix na nini ndani? Ginger peke yake?
Hakuna lemon.
Oh.
Weka lemon bas. Lemon na honey.
Jamani, kuna vitu vizuri. Angalia blender vile.
Hausikiliziki huko mbali Emma.
Unasema?
Huko mbali hausikiliki vizuri.
Haunisikii?
Hapo sawa.
Nani?
Ah, Emma alikuwa anaongea sauti yake ilikuwa mbali.
Angalia blender.
Emma anasemaje? Emma unasemaje?
Ah, mimi nakusikiliza tu.
So,
Madam Gadgets. Hiyo blender iko fiti sana.
Sasa nini ilivunja hii kitu? Nitumie hii soft ama nitumie hebu? Acha nitumie hii. We use this sieve.
Yeah.
Hebu tuone. Hii ni soft.
Mm.
Umelalaje?
Eh?
Huyu Bahati, kwani saa ngapi sasa hivi?
Huku kwetu ni almost 4. Almost 4 p.m.
In the evening.
Yeah. 4 p.m.
Unafanya nini sasa wewe Easter Monday?
Ningali bed.
Uko una? Ah?
I'm still in bed.
Uko 4 in the evening or 4
4 p.m.
Jioni?
Yes.
Unafanya nini kwa bed sahii?
I'm relaxing.
Si sahii unafaa kwenda for a walk or something.
Na sijaamka. 6.
Ah, in the evening.
Yeah. Ama na nisiendi kabisa because today is a public holiday.
Aya. Aus.
Ni
So, hii naekea lemon na honey.
Asali.
Then I drink. Kwanza nafaa kuikunywa kama ni moto. Ndio mzuri.
Hiyo ni concoction.
I put honey and lemon.
Yeah, it's nice.
Yeah.
It's nice.
Inabidi nifanye haraka haraka kabla ipoe.
Hiyo kitu ya kutengeneza lemon iko. Niweke lemon moja imetosha, si ndio? Cause lemon pia si poa. Mtu akikula mingi. I just put one. Si ndio?
Yeah, weka one.
Moja yatosha. Put one.
Si poa kwa nini?
Nusu ama moja?
Just one.
Unakula hiyo nani yote?
Atakunywa hiyo.
Sikunywi yote, nitakunywa baadaye.
Unakunywa yote?
Ingine nita nini? Nitaeka kando.
Yeah. Make sure uweke kwa fridge.
Sasa ungeweka nusu.
Weka kwa fridge.
Ikipoa, si moto.
Yeah, ikipoa.
Haya. So I put some honey and that's it.
Lemon haina madhara yoyote guys. Lemon haina madhara yoyote. Lemon is good.
Acidity iko na acidity.
Lemon, yeah. Lemon is good. When you mix with anything is inakuwaga poa tu. Na tunaona amemix na asali, so ile nguvu hata ya lemon ita reduce. Yeah, it's very nice. Mimi hakuna chakula napika bila lemon, iwe fish, iwe nyama. Not just vegetables sipiki na lemon, but huwaga natumia lemon sana.
Hey, it is not what you think. Haya, prost.
Hebu watu wa comment huku wana comment ati umeweka lemon nzima. Hebu ina test aje Nyako?
Iko sawa. Kwanza ginger ndio kali zaidi.
Aha. Ehe, lemon hapo haitafanya kitu, just kwenye kuko ginger na kuko asali, ile lemon haitasikilika hata. Guys, lemon it's okay. One lemon it's okay. Hiyo ginger njo inakuwaga na makali, njo ita taste more than anything.
The strongest kwa hii drink ni ginger.
Ginger, yes. Yes. You can only put a half lemon kama yeah.
Oof. Ginger is tough. It's very strong. Shida ni ulcers. Yeah, you can get ulcers through this. So I don't advise you to drink this all the time. Use it as a remedy only sometimes. Once in a while. This one can cause very bad ulcers. Ginger, yeah. Ginger. But they sell this in Kenya always. They call it dawa. When you go to these big restaurants, they call it dawa.
Na huku wanauza.
Yeah.
Wanauza.
You love my outfit. My outfit is not ironed. I don't like to come looking like this on the camera, but thank you. My outfit is Tommy Hilfiger. I love Tommy Hilfiger.
Tommy ni nani brand poa sana.
Yeah, they have very good quality. If it is original, not a fake one, original. Sinaona Kenya pia ziko. Tumia straw. Why? You don't want me drink from this?
Watoto wangu wamevunja straw zangu zote. Aya, straw ndio hiyo.
Ati ahadi more honey. Usiweke more.
Ah, mi nakunywa tu lakini hapana, sitaki. Ni kama umeletewa mboro kubwa.
Emma, Ulishaona mtu anajitengenezea kitu ya kukunywa na anakunywa na anaanza kulia.
Wacha nikuchekeshe. Hii situation Bahati, mboro ni kubwa, haingii. Unasema staki.
Emma.
And you will end up eating, eh? You will end up finishing.
Mtu anatengeneza kitu ya kukunywa, baadaye anaanza kulia. Hey. Hey. Aki wewe ni comedian, I swear to God. Wewe umetengeneza mwenyewe hapo. Mi napendaga ginger kwa chai guys. Kwa chai nikimix na chai na kwa poa.
I love you. I love you, bana.
Hapo ingelikuwa unaona sasa, hapo ingelikuwa ni Mikael ametengeneza amemletea, angemwambia Mikael, what did you put inside? Na niye pekee amejitengeneza.
Lakini ni kali wewe, it's very strong. Hata itaenda na ulimi.
Unajua ni mtoto angekutengeneza ungerudi back kitchen kujitengenezea mwenyewe, ungesema Mikael, uliweka nini ndani? Eh?
Uko smart. Thank you. Hey, you guys, you think I'm smart? Eh? Really? Naka vizuri but.
Unakaa vizuri sana.
Bahati, si tulambane.
Eh,
Utaki.
eh, eh.
Si tu date.
Jesus.
Utaki.
We. Hey, Mungu wangu.
You don't want.
Nyako, are you okay?
Nikuje nikutembelea Australia.
We. Nyako, do you know that people are recording this conversation?
Kwani shida iko wapi? Uko shy?
We, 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 we. Mpenzi wangu kama iko hapa atakunyonga.
Si mpenzi wako ni Emma. Ona vile.
Nani kakwambia? Nani kakwambia hivyo?
Angalia jamaa anajifanya yuko.
Nani kakwambia hivyo?
Si mi najua.
Nani kakwambia?
Ah, mi najua. Si huwa mnachila na mtu mmoja kwa guest yenu.
Eh.
Unafikiri sijui?
Sasa kuchili na Nyako, my God. Nyako, umekunywa nini asubuhi vile umeamka? Umekunywa nini?
Si ndio hii nakunywa ginger?
Nyako, umekunywa wine?
Ah, wine bado. Nakunywa ginger. I'm drinking ginger.
Guys, mulisikia nini? Hakuna eh?
Nani amekunywa wine?
Niko namuuliza Nyako kama amekunywa wine.
Oh.
Why?
Kwa vitu zenye unamwanza kuongea.
Kwani ni vibaya? Nimeongea vibaya? Basi naomba msamaha.
Nawazia labda umeshakunywa wine yako.
Basi nasema sorry, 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 I'm sorry. Lakini sijakunywa bado, ndio ninaamka.
Is in the morning that side?
Of course, it's 9:47. I woke up at 7.
Oh. Oh, 9 in the morning na huku ni 3:47.
Yeah.
Okay.
Morning yetu ni jioni yenu.
Mko na saa za Afrika.
Yeah. Morning ya hapa ni jioni yenu. When you guys are going to bed, we are waking up.
Yes. Mwe mnaamka.
When we are waking up, it's the same.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yes. Tukienda bedi
But I think Australia iko na different time zones. Kila city na time yake ama?
kila state, yeah. Kama hivi hapa Perth tuko 3 in Sydney 3 4 5 6 6, almost 5 p.m. Yeah.
City gani tena? Kwani ni mbili tu?
Niko Perth, niko Perth, kuko Sydney, kuko Melbourne, kuko Brisbane, kuko Darwin, kuko Tasmania.
And which city is more interesting? Which one?
Melbourne. Melbourne is big.
Melbourne is the largest, ama?
Yeah, it's a large, yes.
Iko na a bigger population.
Yes.
Ah, okay.
Na tuko na Canberra. Canberra njo kwenye kuko nani?
Parliament huko kwenye kuko everything.
Aha.
Yeah, huko huko kabisa. Yeah.
How long have you been to Australia, but
Yeah. 21 years this year in August.
Okay, and you love it?
Yeah. I love Australia. It's a very nice place. It's a very good country because unakutana nchi zingine za Ulaya kuapply visa kuingia Australia is very hard, but sisi tukiapply is very easy for us. You get?
From Burundi?
Mimi
Which country? Yeah.
Kwenye natoka?
Yeah, originally. Where's your country?
Nimezaliwa Burundi. My mama ni she's a Burundian. My dad is a Congolese.
So you are a Congolese originally.
So maana niko Congolese, born in Burundi na nimezaliwa na Mrundi, mama Mrundi.
Yeah, lakini mtu si uchukua ukoo ya baba.
Eh, nimechukua kwa baba kwa sababu babangu ni Mkongolese but sijazaliwa huko. Nimezaliwa Burundi.
So you are what citizen are you originally?
Australia. Australia.
Hapana, wachana na Australia.
Okay. Burundi, Burundi. Yani
Originally, you are a Burundian or you are a Congolese?
Mi niko na ya Burundi. I have the Burundi.
You are a Burundian, you have a Burundian passport originally.
Nani.
Ah.
Yeah. Yep.
And now you are an Australian.
Australian, yeah.
That's nice.
Yeah. Yeah, lakini hatuko allowed. Hii kitu sikujua before, singechukua citizenship ya Australia because us like I don't know. Sisi wenye tulikuja kutoka Burundi tukapitia Tanzania tukakuja Australia, we are not allowed to have a dual citizen.
Dual.
To allow, yeah, we are not allowed.
Okay.
Mmoja tu, so siko allowed kukuwa na passport ya Burundi kutembea nayo or anything. Hiyo iko huko kabisa, wakinikamata nayo nalipa faini kubwa sana, so I normally just use my Australian passport everywhere I go, but I pay for stay in Burundi nikienda. I pay every month for visa.
You have to pay for the visa.
Yeah, but nikikuwa Zambia silipi, nikienda South Africa silipi, is free. Yeah, nikienda Zimbabwe silipi, is free. Hata na Namibia last time nilikuwa iko sikulipa visa, ilikuwa free, one month free. Yeah. No, 3 months, no, 3 months, not one month, 3 months free. Then ukiextend unaanza sasa kulipa.
Okay.
Yeah, only Burundi I pay US$120 every month. Emma, mbona huongei?
Enaka, Emma.
Sasa mimi hata
Emma, ebu fungua kamera. Ninakushuku. Wait.
Tena mshuku.
Ebu fungua kamera. Emma.
Kuna issue, kuna nini?
Uko?
Kuna issue, kuna nini? Hmm? Mbona unanishuku?
Tangaza biashara.
Jitie kwa big screen, nani kwa kamera utangaze biashara wewe.
Ngoja niingie nikuje na simu ingine.
Ni nini anajificha jificha?
Sasa imagine anajificha ficha.
Nasema hii simu nimeingia nayo haina nani, wacha niingie na hii simu hii.
Emma ako shy.
Haina.
She's shy, guys. Don't worry. She'll be back.
Ati shy.
Ah,
Anaenda kuingia anaingia na simu nyingine. Comment section, are you guys okay? Is everybody doing great?
Na ninajiuliza, why would my family be so much on my case? Kwani nimewaibia nini?
Yeah. Mupandishe Michael guest.
Lynn si mtu wa karibu, yule ni dadangu, na kama sio dadangu ni Churchill.
It's either Churchill or my sister. But it is likely to be, I think they are sharing the account because hakuna mtu anaweza kuwa na anaweza kuwa 24 hours hivi online. I think it is a shared account in the family. Wana share.
In the family.
Huyu akichoka anaambia mwenzake take over. Hivyo. That account is shared by the family. Simuliona ule dem alijitoa, ule girlfriend ya Wajackoyah alijitoa, aliona nimewaka moto akasema, "Hey, hiyo ni mambo ya familia, mi sitaki." Na mimi ningekuwa mtu, yani guys, ningekuwa mtu wa kufuatilia maneno, ningefuatilia ule demu aniambie ukweli, lakini sitaki kujua ukweli. I don't want.
Yeah, achana nayo.
Nyinyi mniharas mahali mtafikia, mtachoka. Hainihusu. Ni Churchill siku moja alikuja nayo live. Oh. Yeah, but hata kama ni Churchill wanashare hiyo account. Akichoka anapatia huyu mchawi wa Germany, hawa wachawi wa Germany, hawa wawili. Hawa wawili kama hawana time wanarushia mwenzao. The only person mwenye ako innocent kwa hiyo story ni landlord. Landlord ananga hizo maujinga. Yeye ni pombe, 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 pombe. Kamel Dior, sijasema ni Churchill. Nimesema hii account inakuwa shared within the family. Eh. Na watu wako na mpaka mtoto ya Wajackoyah ako na hiyo account. Eh. Unajua huyu mtoto amenunua hii vita ni kama ni yake. Huyu mtoto wa Wajackoyah amenunua hii vita. Ile kitu ajui ni wakati mamake alimzaa OC, mimi ndio nililipa bill. Babake alikuwa hana pesa, mimi ndio nililipa bili ya huyu mtoto vile alizaliwa akitolewa OC. That is what she don't know. Amenunua vita ya wazazi, atakimbizana na hiyo vita ajipate ndani ya latrine kama anakunywa mavi. Emma, si uongee.
Ya, sasa unajua, niambie sasa,
Ah, mzuri.
uko poa?
Huyo mtoto ako TikTok, yes, 100%.
Yeah, hiyo ni
Akose kukua TikTok achekwe. Wote wako TikTok hapa, wananifuata, wanafuata maisha yangu. Emma, ongea. Hey, alafu niko na running notes.
Sasa ukiongea hizo vitu za unaongea hizo vitu za family sasa si zimeisha jamani.
Zimeisha wewe nini? Advertise biashara yako.
Nieke basi nieke basi.
Aya, Emma na anatangaza biashara. Guys, I'm coming.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.